Wanamleba, chonde chonde, enendeni mkajiandikishe. Kwa nini tujiandikishe? Watu wanasema tujiandikishe tukapige kura. Hiyo siyo tatizo, lakini kuna faida kubwa kwa sisi wawakilishi wenu wanaokwenda kuemea. Wako wataalamu wa mipango wanaomshauri Mheshimiwa Rais, wana utamaduni wa kutumia takwimu wanapokuwa wanatugawia kale kasungura kadogo. Mojawapo ya takwimu wanazotumia ni hizi mnazoandikwa andikwa hizi na za kupiga kura za mitaa. Sasa mkijiandikisha wawili, msitegemee kwamba nitawaletea kila 100 za ubwabwa au ng'ombe wawili. Jiandikishe kwa wingi kusudi mimi nitakapokwenda kuemea wajue nina watu wengi nyuma. Jiandikishe Muleba Kusini, jiandikishe Kaskazini kusudi muwe wengi, kusudi nitakapokwenda wengi wale wale wa wataalamu wa mipango watakuwa wanawaona. Muleba oye! Muleba oye! Lakini sababu nyingine, au mnaokwenda kuwachagua tarehe 24 mwezi wa 11 sio msingi, ni kiwanja. Unaweza kuwa fundi wa kujenga msingi, na kama kiwanja ni kibovu, msingi utabomoka. Hata wale wasomaji wa maandiko, Kristo Yesu alimwambia Simeoni kwamba wewe ni mwamba, juu ya mwamba wako nitaijenga nyumba yangu. Kwa hiyo serikali za vijiji na vitongoji ndiyo mwamba ambao Magufuli yeye anataka kujenga nyumba yake, ambayo 2025 tunaingia uchumi wa kati. Mwekeni mwamba, mwekeni mwamba. Na sikudanganye mtu, ukiwa na miwani mwamba una rangi ya kijani. Ndugu zangu, kujiandikisha, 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 na ni jukumu letu wana CCM na ni jukumu lenu watendaji wa serikali. Leo, kesho tunajiandikisha. Mimi asubuhi swara nitakuwa Ruazi, saa 2 nitakuwa Bumbire, naanzia kusini. Walioko Doro nitawafata kule kule, inyeshe mvua itoke jua, mimi na nyie.
Ndugu zangu, nilitaka niwape tathmini mbali na mihemko na mkumbo uliotukumba wakati ule, na kwenye chama chetu tunasema, nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Sababu nyingine iliyotufanya tusifanye vizuri japo tulishinda, zilikuwa ni figisu ndani ya teuzi za chama changu. Sasa chama hiki ni kipya, na ndio maana siku hizi msemo wetu tunasema CCM mpya, Tanzania mpya. Ndugu Kaala amejaribu kulisema hilo kwa mapana na marefu, lakini nikamuona kama vile anakwepa jukumu. Anasema wewe ni wa mkoa, unakwenda mpaka taifa, sisi watu tutawaleta mzee. Na mimi nataka kukuambia na naomba nikuhakikishie, wewe ndiye mwenyekiti wa wilaya hii, kipande hiki ni cha kwako, na viti vyote vya chama vilivyoko Muleba, wewe ndiye mkuu wa viti vyote. Teueni kwa haki, lakini mteue mgombea atakayekidhi matarajio ya wapiga kura, sio mgombea atakayekidhi matarajio ya kamati. Hapana.